Unajua huyu Gachagua hawezi akasimama. Tukienda uchaguzi, Ruto ndio president. Sheria yetu haiwezi kamruhusu asimame kiti. Sasa anapeleka wapi kwa Kikuyu? Anataka kuwauzia nani? Hiyo ndio swali mimi nauliza. Wacha kutanganya Wakikuyu. Wacha kutumika vibaya. Kazi mabebi, kazi mo easy kazi. Useme ukweli kama kawaida, mimi Cosmo Choy. Tuseme ukweli. Wacha kutanganyana. Leo nimesikiza, nilikuwa naongojea Rigathi kwamba shares asungumze. Watu wanamungojea, anaenda kuzungumza lugha ya mama. Nataka niulize mwenye ako na akili, tuseme ukweli bila kutanganyana. Mimi nikiwa Cosmo Choy 2027 nitasimama ubunge Embakasi East. Gachagua kwa shares, yeye anasimama nini? Anaweza ambia nini? Gachagua 2027 nitasimama kiti gani? Hana jibu. Hawezi akasimama sababu ya katiba yetu. Tukienda uchaguzi 2027, Ruto atakuwa ndiye president tukienda uchaguzi. Kenya hii haijafanyika as a sitting president anatolewa, ni ngumu. Tuongee ukweli. Mimi kama Cosmo Choy, Rigathi Gachagua is Mr. Pimp. P-I-M-P, a pimp. A pimp ni mtu anauza watu, anapewa commission, wanaenda kutumiwa. Rigathi Gachagua is a pimp, anatumia Wakikuyu kwa his own service interests. Hakuna pahali anawapeleka. Anataka kuuza Wakikuyu, akichua hawezi akasimama kiti chochote. He's a pimp. Mr. Pimp, wacha kutanganya Wakikuyu. Tukienda uchaguzi, watu sio wengi wa Kikuyu wamekataa Ruto, hapana. Ile itakuwa tukuwe na maagent. Ruto atapewa kura mingi sana na kwa Kikuyu, kura mingi. Sio wote wamekataa Ruto, hapana. This guy is a pimp. Muite pimp, a pimp. A pimp ni mtu anauza watu, wanaenda kutumiwa. Sasa anataka kuuza kwa Kikuyu na wanajua very well, Mkikuyu yoyote huko na akili, unajua huyu Gachagua hawezi akasimama. Tukienda uchaguzi, Ruto ndio president. Sheria yetu haiwezi kamruhusu asimame kiti. Sasa anapeleka wapi kwa Kikuyu? Anataka kuwauzia nani? Hiyo ndio swali mimi nauliza. Wacha kutanganya Wakikuyu, wacha kutumika vibaya. Huyu Gachagua ni mtu bure, huyu Gachagua ni mtu useless. Hakuna pahali anakwambia. He's a pimp. A pimp. Gachagua is a pimp. Ameita watu huko, hakuna kitu. Anaenda kuongea Kikuyu. Sio wote wanasikiza Kikuyu. Ya pili, our Muslim brothers and sisters, these are our people. Tuko na Wajaluo wa Tanzania, Wakuria wa Tanzania na wa Kenya wote. Tuko na Waganda, Waluhya wengine. To respect jamii ya Wasomalia. Kibaki akiingia, when Kibaki got into power, hakukuwa na pesa, watu walikuwa wameficha wale matajiri pesa. Hao Wasomali ndio walikuja na pesa mingi, wakamwaga biashara Eastleigh. Vitu yote mzuri inatoka Eastleigh and cheaper. Utajiri yote ya Kenya saa hii inakuwa dominated na Wasomali. Bila Wasomali Kenya haina pesa. Tuheshimu jamii zingine. Wacha kuita Wasomali terrorists. Not all terrorists. Hata wazungu kuanga terrorists, hata wa Kikuyu, hata kabila yote. Wananchi ni wananchi. Tuheshimu jamii ya Wasomali, the Kenyan Somali people. Kutoka sisi independence wako na sisi. Ndio hiyo naweza sema tuache siasa mingi. Kazi mo baby, kazi mo easy kazi. Lakini Gachagua hakuna pahali anaenda. Kila mtu ukiuliza Gachagua 2027 utasimama kiti gani? Hana jibu because hawezi akasimama. Wale wanaonekana wajinga ni nyinyi mnafuata Gachagua, sababu Gachagua hakuna pahali anakupeleka. It's just a pimp. Treat Gachagua as a pimp.
Call him from today a pimp, Mr. Pimp, Mr. Pimp, Mr. Pimp. Aya Cosmo, Kipchumba Choy mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani, ndani, mpaka ime. Ruto is here to stay. Thank you.